Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Jina naitwa Leonard Msenyele, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Mwanza MWAUWASA, na tuko hapa kwenye mradi kwa sababu tulikasimishwa na Wizara ya Maji kusimamia utekelezaji wa mradi huu kuhakikisha kwamba unakamilika ndani ya muda ambao unatakiwa. Ndio maana niko huku pamoja na kwamba ni mkoa wa Kagera. Mradi wa Kyaka Bunazi, mradi ambao unatekelezwa na kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation, na hapa tuko eneo la ujenzi wa mtambo wa kutibu maji. Huu mlima unaitwa mlima wa Kitundu. Mradi huu wa kuhudumia miji ya Kyaka Bunazi unatekelezwa kufuatia agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alilolitoa wakati akiwa na ziara yake eneo la Kyaka tarehe 11 Julai mwaka 2019, ambapo aliagiza Wizara ya Maji kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wa miji ya Kyaka Bunazi wanaweza kupata maji kwa kipindi ambacho kisichopungua mwaka mmoja. Na kufuatia agizo hilo tulifanya tathmini za haraka haraka kuona namna ambavyo mradi huu unaweza ukatekelezeka, na tulikuja na mapendekezo ya kwamba utekelezwe kwa njia ya kujenga na kusanifu and design and build. Na pendekezo lilikubalika na wizara na tukaanza utekelezaji mara moja, na huu mradi utahudumia maeneo ya mji wa Kyaka, mji mdogo wa Kyaka pamoja na Bunazi, lakini unahudumia kata mbili za Kasambia pamoja na kata ya Kyaka, ambapo kukamilika kwake utahudumia wakazi wapatao zaidi ya 65,000. Hii ni kwa makadirio ya miaka 10 hadi mwaka 2030 kuanzia mwaka 2020. Na mapendekezo ya mradi ilikuwa kwamba tutekeleze kwa loti mbili ambazo ndo zinaendelea sasa hivi. Loti ya kwanza inatekelezwa na mkandarasi ambaye nitaja kwamba ni China Civil Engineering Construction Corporation CCE kwa gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 9.4, na tulisha saini mkataba na yeye tangu tarehe 8 mwezi Juni 2000 na mkataba tulisaini tarehe 11 mwezi wa 5 2020, na akaanza utekelezaji wa kazi za mradi tarehe 8 Juni 2020. Ni mkataba wa muda wa miezi 13, kwa hiyo tunategemea kukamilisha mradi huu mwezi Julai 2021 mwaka huu.
Majina naitwa Florent Kyombo, mbunge wa jimbo la Nkenge. Yeah. Mheshimiwa Naibu Waziri, binafsi nikushukuru kwa mara nyingine kwa kuwa niliuliza swali bungeni na nikauliza swali la nyongeza ukasema unakuja, na kweli nimeamini unafanya kazi kwa vitendo. Hongera sana kwa kuchapa kazi na kwa spidi ya namna hiyo, kwa sababu ilikuwa ni wiki mbili zilizopita, lakini leo naibu waziri uko hapa. Mheshimiwa Naibu Waziri, kama ambavyo mtaalamu wetu anayesimamia mradi amesema, tunachoomba kutoka kwako kama kiongozi wetu ndani ya wizara ni uwezeshaji, na hasa kwa sababu mradi una roti mbili, moja tunaona inaendelea vizuri ambayo iko chini ya mkandarasi, lakini ya pili ni ile ya force account ambayo tunatekeleza sisi serikali kupitia wataalamu wetu waliopo, na mtaalamu ametusomea kwamba ameomba bilioni 2, tumemwahidi hiyo milioni 300 na kulipia mabomba. Tungeomba ije kusudi wakati huyu anamaliza na wale wa force account wameshatandaza mabomba, maanake sasa maji yanaweza mwezi wa saba hiyo ambayo tunategemea mradi ukamilike, basi wananchi wanaweza kupata maji. Lakini naamini Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa spidi yako hiyo na kwa sababu umekuja mpaka site huku Kagera mbali namna hii, umeona, tunaamini kwamba hizo fedha zitakuja.
Huu mradi ni mradi muhimu na tunaamini, tunafahamu kwamba ulianza mwaka 2020 katikati na tunategemea uje ukamilike mwaka huu 2021 katikati. Na kwa kasi ambayo kazi zinaendelea kutekelezwa hapa, nipende tu kusema kwamba viongozi, wahandisi ambao mmeaminiwa, ambao mnasimamia mradi huu, Tumeweza kuona pamewekwa ushirikiano. Tumemwona kabisa huyu ni meneja kutoka Mwanza, lakini amekuja kushirikiana na waliopo Kagera. Naamini wakiweza kuunganisha nguvu zao zaidi ya hapa jinsi ilivyo, mradi huu tuna uwezo wa kukamilisha ndani ya wakati. Kwa masuala ya kulipia gharama na certificate wanazozileta wakandarasi pamoja na fedha zinazoombwa kwa ajili ya kutekeleza mradi wetu kwa upande wa wataalamu wa ndani, fedha tutaendelea kuleta kadiri serikali tunavyopata fedha. Wote tunafahamu hili ni agizo la Mheshimiwa Rais, na mimi nikiwa kama naibu waziri ni msaidizi na wa waziri wetu Jumaa Aweso kuona kwamba tunahakikisha maagizo yote ya Mheshimiwa Rais sisi tunayasimamia na tutayatekeleza ndani ya wakati, na mradi huu tutaufuatilia kwa karibu na tutauwezesha ili kuweza kuona kwamba mara inapofika mwezi wa 8 basi mradi unakuwa unakabidhiwa kwa wananchi na huduma inaendelea kupatikana. Na pale sasa inapobidi kuendelea kuongeza mtandao kuwafikia kata za jirani na vijiji vya jirani, hiyo ndio kazi ya wizara. Tutahakikisha pia tutawatekelezea, na kata ambazo haziko kwenye mpango baada ya ukamilishaji huu na zenyewe pia tutazifikiria na lazima tuzifikie. Baada ya kusema haya, nipende kuagiza wahandisi wetu wa ndani, hakikisheni mnasimamia kila hatua ya mradi huu kwa ushirikiano wa pamoja bila kuachiana. Hakikisheni mnasaidiana, lengo ni kuona kila hatua inakamilika ndani ya muda ambao ulikusudiwa. Hatutaki kuona mradi unaenda zaidi ya muda ambao ulipangwa. Miradi hii ni lazima ikamilike ndani ya muda ambao tuliupanga, na kwa eneo ambalo linakuwa limeshakamilika, tusisubiri mpaka mradi wote ukamilike, tusisubiri mpaka ile hatua ya awali yote iweze kukamilika. Kule kuliko kamilika, basi tuendelee kutoa huduma kwa wananchi, wananchi waendelee kunufaika taratibu. Pale mradi unapokamilika, basi eneo zima ambalo limekusudiwa tuone kwamba linanufaika na mradi huu muhimu. Ni mradi ambao umechukua fedha nyingi za serikali, ni zaidi ya bilioni 9. Basi tuone kwamba zinakwenda kutumika vizuri ili wananchi ambao Mheshimiwa Rais amewakusudia waweze kunufaika na ile imani ambayo wananchi walimpa Mheshimiwa Rais kwamba aendelee kuongoza nchi yetu, basi na sisi tuwalipe kwa kutekeleza yale tuliyoyaahidi.
Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94.